Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mapendekezo ya bajeti mwaka wa fedha 18/19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na serikali kwa ujumla. Tunawapongeza sana, na binafsi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika wilaya Karagwe tunashukuru sana kwa bilioni 70 ambazo serikali imecommit katika bajeti hii ya 18/19 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa Rwakajunju, mradi ambao wananchi wa Karagwe wameusubiri miaka mingi sana. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia naishukuru serikali kwa kutusaidia kupata kituo cha afya cha kisasa pale Kayanga, na nashukuru serikali kwa commitment ya kujenga kituo cha afya kingine katika kata ya Nyaishozi, kituo cha afya cha Nyakayanja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mpango, Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na wataalamu wa wizara kwa kutuletea mapendekezo ya bajeti ambayo kusema ukweli ni improvement ya bajeti zilizopita. Changamoto zipo na ndio maana tumekaa kama bunge kuchambua mapendekezo haya na kuboresha, na ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Waziri Mpango, kwa kuanza mapendekezo ya kamati ya bajeti ni mazuri sana. Tunawapongeza sana kamati ya bajeti kwa mapendekezo mazuri. Kwa naamini sana Mheshimiwa Mpango, ukichukulia mapendekezo ya kamati ya bajeti kama msingi, ukaongezea na haya ambayo tunashauri, naamini kabisa tutapitisha bajeti ambayo ina weledi mkubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi baada ya pongezi hizo nina machache ya kuchangia. Nianze kwa kusisitiza sana serikali. Hii ni bajeti ya fiscal year ya 4 toka serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani. Tumekuwa tukilia sana kuhusu swala la walimu, stahiki za walimu. Kuna walimu wamemaliza toka mwaka 2015 mpaka sasa hivi hawajapata ajira, na hawajapata ajira si kwamba mashule yetu hayahitaji walimu. Kuna upungufu mkubwa wa walimu katika mashule yetu. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tukuombe sana ukae na wenzako katika serikali mliangalie hili kwa umuhimu wake na kwa manufaa ya watoto wetu ambao ni kizazi cha ni taifa la kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna walimu ambao walipandishwa madaraja toka mwaka 2012 lakini mpaka sasa hivi mishahara yao haijarekebishwa kureflect yale madaraja ambao wamepanda. Kwa kiujumla, changamoto ya upungufu wa watumishi imo, hata upungufu wa wauguzi katika vituo vyetu vya tiba. Serikali mnafanya kazi nzuri ya kuweka miundombinu ya vituo vya afya, hospitali na zahanati, lakini itakuwa haina maana kama tunakuwa tuna majengo mazuri lakini hayana wauguzi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Kwa hili naomba pia mliweke katika vipaumbele vya mwaka huu wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo ningependa kuchangia ni hili swala zima la takwimu ambazo Mheshimiwa Waziri, kila mwaka wa fedha ukisoma wastani wa kipato cha Mtanzania kila mwaka na uhalisia wa mtaani, unaona kuna ukakasi, lakini mimi sishangai na nitasema kwa nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mapendekezo ya bajeti hii ya 18/19, serikali imefanya kazi nzuri katika kuhakikisha upande wa yule mpokea malighafi kwa maana ya msindikaji au manufacturing mmeweka unafuu mkubwa sana, na ndio maana tunapendekeza kwamba bajeti hii ni mwanzo mzuri wa kusaidia nchi kwenda kipato cha kati kupitia uchumi wa viwanda. Ni hatua, lakini pia niwaombe Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri na timu yenu, hebu angalieni asilimia 67 ya Watanzania ambao ni wakulima, ambao ni wafugaji, ambao ni wavuvi na hawa machinga na mamalishe. Hiyo ndio component kubwa. Kwa hiyo unafuu mkiukita kwenye hiyo asilimia 67 ya Watanzania, ile tunayoita social economic transformation tutaiona kwa haraka sana.
Lakini tukiendelea hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii asilimia 33 ambayo sana sana ni trade sector, manufacturing na service sector, sawa, na yenyewe ni component muhimu, lakini component hizi mbili kwa upande mmoja mkulima, mfugaji, mvuvi na mfanyabiashara mdogo mdogo, machinga, mamalishe, tukiweza kuwa align vizuri na ile component ya ambayo ina receive sasa kile wanachokitengeneza, yani malighafi kwenda kwenye manufacturing sector, tutakuwa tumefanikiwa kama nchi na tutainua Watanzania kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo napendekeza kwa sababu mmeshaandaa kama ilivyo sasa hivi tuna improve, yani improvement zitakuwa ni incremental. Sasa ni shauri angalau mwaka huu wa fedha muangalie yale mazao tuliyoyafanya vipaumbele matano, muangalie namna gani tutamsaidia mkulima wa haya mazao matano angalau disposable income, yani kuanzia tarehe 1 Julai mwezi unaokuja tutakapoanza kutekeleza hii budget aanze kuona impact moja kwa moja kwenye kipato chake cha mfukoni. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, wakati utakuwa unasoma bajeti ijayo wastani wa kipato cha kila Mtanzania hautapata ukaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nizungumzie informal sector. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri mmekuwa mkizungumzia sana, lakini naona bado iko changamoto ya namna gani tunafanya kuitap ili iweze kuwa sehemu ya formal sector. Sasa nimezungumzia changamoto za machinga, mamalishe, wafanyabiashara wadogo wadogo. Hao wote wako kwenye informal sector. Na hii ni potential ya kuongeza kwenye tax base ambayo bado iko nalo. Kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri umezungumzia jinsi Tanzania bado tuko chini ya viwango vya kimataifa ukichukua ratio ya tax collection as a percentage ya GDP. Kwa hiyo ili tuweze ku broaden tax lazima tufike mahali hii informal sector ikiwezekana ndani ya serikali kuwe kuna chombo maalum cha kuihudumia. Ikiwezekana hata wizara. Kwa nini? Maana hii ni asilimia kubwa ya Watanzania. Ukienda kwenye miji, ukienda kwenye mitaa kule vijijini, wakina mama wanafanya kazi kwenye jua kali, wana familia zao kupitia kwenye vipato hivi vidogo wanasomesha watoto, wanatibu familia zao. Sasa kwa nini kama serikali tusifike mahali angalau kila halmashauri kunakuwa kuna mkakati maalum wa kuhakikisha hao wakina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo barabarani tunawekea miundombinu, na kupitia miundombinu hiyo sasa tunawaingiza kwenye formal sector. Hata serikali itapata mapato, lakini wanyonge hawa nao wataweza kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo ifike mahali serikali iangalie hii informal sector, ikiwezekana kuundwe chombo maalum, ikiwezekana hata wizara kwa ajili ya kushughulika na changamoto zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie changamoto ambayo ipo kwenye zao la kahawa. Ninatoka mkoa wa Kagera, tunazalisha kahawa kwa wingi na tunachangia asilimia kubwa sana katika uzalishaji wa kahawa hapa nchini. Na tumesema humu bungeni kwamba stakabadhi ghalani ina potential kubwa ya kumsaidia mkulima wa kahawa kutoka kwenye umaskini, lakini matayarisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna walakini. Nitoe mfano. Hivi sasa kule Kagera na maeneo mengine nchini mfumo wa kahawa na msimu wa kahawa umeshaanza, lakini sasa hivi mwananchi akipeleka kahawa kwenye vyama vya msingi, kwenye risiti anaandikiwa kilo, lakini haandikiwi bei ambayo ameuzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuomba serikali huu mfumo wa stakabadhi ghalani mlichukulie kama yai, kwa sababu usipoenda vizuri huko mbeleni kuna hatari sana. Hao wananchi wakulima wa Tanzania wanategemea mazao haya ya biashara kuweza kujikwamua katika umaskini. Kwa zao la kahawa naomba mliangalie kwa umakini mno. Nendeni vijijini muangalie changamoto za wakulima wa kahawa na serikali muweze kuintervene ili stakabadhi ghalani iweze kumsaidia mkulima wa kahawa kweli.
Na asante sana Mheshimiwa Bashungwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante. Tunaendelea na Mheshimiwa Victor Mwambalaso, baadaye Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja hizi mbili ambazo ziko mbele yetu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Makatibu wakuu, kazi ni ngumu sana mnayofanya, lakini mnaiweza. Ni kazi ngumu kweli kweli. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kutoa hoja moja ambayo hailingani sana na hoja hii iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ziwa Rukwa miaka ya 60 na 70 mpaka 80 mwanzoni ilikuwa inatoa samaki wengi sana aina ya tilapia ambao unaitwa ngege, ambao walikuwa maarufu sana kwa nyanda za juu kusini mpaka Zambia, tulikuwa tunakula samaki hao. Miaka hii sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, samaki hao hawapo, tumebaki tudogo, hata mkono huu hauenei. Hata serikali ikisimamisha uvunaji, ikisimamisha miezi mitatu, miezi sita, samaki havikui, vinabaki pale pale. Mimi nina hofu Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hofu kwamba kwa sababu katika wilaya ya Chunya ambako ndio mto Rukwa unatokea, ambao unaingia kwenye ziwa Rukwa, kuna uchimbaji mkubwa sana ambao walikuwa hapo zamani walikuwa wanatumia zebaki kusafisha madini ya dhahabu. Nina wasiwasi sana kwamba samaki hawa wamekuwa contaminated na zebaki, ndio maana vile havikui. Naiomba serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali ifanye utafiti haraka, ifanye utafiti tujue kama ni zebaki ipo basi tujue tiba ni nini, tusije tukaharibu afya za watu. Na kama hii inashindikana, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi serikali ifanye mpango wa kupandikiza samaki wengine katika ziwa Rukwa ili tuendelee kuvuna kama tulivyokuwa tunavuna zamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili naliunganisha na hoja ya kodi, tax measures ambazo Mheshimiwa Waziri ameweka mojawapo. Mheshimiwa Peter Serukamba juzi akichangia alidadavua sana kitaalamu akipongeza serikali kwa kuanzisha electronic tax stamps. Alidadavua kitaalamu. Mimi nataka niseme kilayman, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tumekuwa tunanyweshwa mapombe makali magongo kwa miaka mingi sana kwa sababu ya tax stamps ambazo zinaweza kuigwa. Ilifika mahala hapa Tanzania ilikuwa nusu ya consumption ya konyagi hapa nchini, nusu ni original, nusu ni feki. Sasa ukinywesha population ya Watanzania gongo kwa muda wa miaka mitatu, minne, mitano, utapata watu wa ajabu sana. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kupongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuweka hii electronic tax stamp ambayo haiwezi kuigwa, pamoja na faida zote ambazo mtapata za count real time, kupata kodi kuongezeka kwa maradufu, lakini hii la Watanzania kunywesha gongo, mimi nakusifu sana kwa hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri. Na sio gongo tu kwa konyagi, hata kwenye brandi, hata kwenye vitu vingine wanaiga tax stamps, wananywesha Watanzania. Aliwahi kusema mheshimiwa mmoja jimbo fulani hapa, kwenye jimbo lake watu wanaume walikuwa wanashindwa kuhudumia ndoa, wanakwenda nchi nyingine sababu ya hii mambo kama haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwa hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niipongeze serikali kwa kutumia uchumi wa jiografia kuweza kukuza mapato economy ya nchi, kupanua bandari ya Dar es Salaam, kujenga bandari ya Bagamoyo, kupanua bandari ya Mtwara, kujenga SGR na kuirekebisha mita gauge. Kwa hiyo tutakuwa na reli mbili kwa upande wa kaskazini, standard gauge ambayo ina mita 1.067 na mita gauge ambayo ni mita gauge ambayo ni mita 1 kamili, lakini iko vile vile Tazara, reli ya Tazara ambayo yenyewe ni Cape gauge, yenyewe ina upana wake ni mita 1.067. Tutakuwa aina tatu za reli. Hizi za kaskazini zitaungana za Kenya Uganda, lakini hii ya Tazara itaungana na South Africa na Zambia na nchi zote za SADC huko. Naomba pamoja na juhudi zote ambazo tunafanya za kujenga reli mpya na ukarabati ya zamani, reli ya Tazara tusisahau katika uchumi wa jiografia. Yenyewe inahitaji tuiweke umeme, ibaki hivyo hivyo ni Cape Gauge, tuiweke umeme ili tuweze kuweka matreni ya kwenda kwa kasi. Na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaponunua mabehewa sasa, mabehewa ya hii reli mpya standard gauge, inunue mabehewa na vichwa ambavyo ni adjustable ili viweze kutumika katika reli zote tatu, vitumike kwenye SGR, vitumike kwenye meter gauge, vitumike na kwenye reli ya Tazara. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo wa Songwe.
Ni jambo zuri sana, inahudumia Southern Highlands yote pamoja na nchi za kusini mwa Afrika. Jambo zuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja wa ndege hauna ukuta wa usalama, jengo la abiria halijakamilika, taa za kuongoza ndege hazipo. Ni kama serikali imekula ng'ombe wote lakini mkia imebakiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mara mbili nimeruka na ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, tumeshindwa kutua, tumerudi Dar es Salaam. Ni hasara sana kwa mashirika ya ndege, lakini vile vile inamuumiza yule abiria sana kwenye mwili wake. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali ifanye juhudi zote, kila hali, juhudi zote ili mkamilishe kujenga ukuta wa usalama, mweke hizo taa za kuongozea ndege na mkamilishe ujenzi wa jengo la abiria ili uwanja wa ndege wa Songwe uendelee kuhudumia Southern Highlands kama ilivyopangwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kwa kifupi, inatosha, lakini naomba kusisitiza sana kwamba napongeza sana hii juhudi za serikali za kuweka electronic tax stamps ambazo zitakuza mapato ya serikali maradufu na zitapunguza wananchi kuweza kuathirika kwa kunywa magongo na products zingine za ajabu ajabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwambalaswa. Tunaendelea na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud na baadaye Mheshimiwa John Peter Kadutu ajiandae.